Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN hii leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2017. Jina langu ni Mary Kilobi. Tupate vidokezo. Lenku alitaka shirika la KWS kuwachukua wanyamapori waliotapakaa na kusababisha hasara kwa wenyeji na mifugo. Na kwenye juhudi za kuwahamasisha wakazi wa mji wa Awendo, kaunti ya Migori kuhusiana na mazingira bora, halmashauri ya NEMA na shirika la Msalaba Mwekundu zimefanya usafi asubuhi ya leo mjini humo. Karibu mtazamaji. Shirika la Msalaba Mwekundu au Red Cross limewaokoa watoto watatu huko Samburu waliokuwa wamefungiwa ndani ya nyumba bila chakula huku afya yao ikiendelea kudhoofika. Watoto hao walio na umri wa mwaka mmoja, miaka miwili na miaka minne mtawalia wameokolewa katika eneo la Garma, Samburu ya Kati na kupelekwa katika hospitali ya kaunti hiyo mjini Maralal wanakoendelea kuhudumiwa. Watoto hao walikuwa chini ya uangalizi wa mama yao ambaye inasemekana kwamba ni akili tahira.
Received malnourished patients who were brought, I think, by the Red Cross. And we had three babies. These babies, okay, basically I can say they have been neglected, and as well, they are under the care of a very, very, very poor family. So, and also maybe this also a reflection of what is going on in that area, that we have the food is not in abundance, basically because of the dry season. These babies are born of a mother who is mentally ill and is not able to take care of the babies at all.
Tulikuta watoto hao wadogo ambao walikuwa wadhaifu na kwa sababu ya ukosefu ya lishe bora, na nikajaribu kuchukua na kuweka habari katika mitandao hili wale stakeholders ambaye ni wahusika katika Samburu County waweze kuona, maana kule mashinani kuna watoto wengi ambao bado hawajajulikana na wanaumia, na wengi wana njaa, wengi wana magonjwa.
Na seneta wa kaunti ya Busia Amos Wako na gavana wa Nandi Stephen Sang wamesema kwamba joto la siasa ambalo linashuhudiwa kwa sasa huenda likaathiri pakubwa uchumi wa taifa hili. Wakihutubu katika eneo la Busende, kaunti ya Busia, viongozi hao wametoa changamoto kwa Wakenya kudumisha amani licha ya mirengo ya siasa wanayopigia debe ili kuimarisha umoja na uwiano wa taifa. Wako wamedokeza kwamba mikakati ipo ya kuhakikisha mirengo yote ya NASA na Jubilee inajadiliana ili kuondoa utata ambao unazingira IEBC.
It does not matter which side you will vote, whether you vote Jubilee, whether you vote NASA, whether you decide whichever area you want to vote. Let us agree as Kenyans that never again shall we shed innocent blood. It is not worth it. And I want to be categorical.
When reasonable people sit down and use their brains, I do not see any problem in arriving at a solution. A solution motivated by the fact that both Jubilee and NASA would want, when they win, for it to be said that the election was proper, it was fair, it was credible, and so on, and for the people of Kenya to accept that yes, the elections have been proper, and whoever is declared the winner, we all now rally up behind that person, and the country continues.
Na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amelitaka shirika la huduma za wanyamapori humu nchini KWS kuwasaka na kuwachukua wanyamapori waliotoroka katika mbuga za wanyama ambao wanasema kwamba wanawahangaisha wenyeji. Gavana Lenku amesema kwamba endapo KWS haitasikiza wito huo, wenyeji watalazimika kuchukua sheria mikononi na kuwawinda wanyama hao ambao ni tisho kwa usalama wao na mifugo wao. Wakati huo huo, Lenku ametaka ugavi sawa wa mapato kwenye mbuga za wanyama, akisema kwamba Wamasai wamegeuzwa tu kuwa kivutio kwa watalii kwa kuwapiga picha na watalii wanaozuru mbuga hizo. Alizungumza haya hapo jana mjini Kajiado.
Hiyo ni sauti ya uchungu ambaye watu wamenyanyasika sana. Shirika inayohusika na wanyama ambaye ni KWS wamekuwa wakikimbiza ng'ombe zetu na mahelikopta hapa na pale, wakipiga vijana wetu. Tunawaamurisha wakuje watoe wanyama wao kwa mashamba zetu ambaye hata wengine hawajui wako wapi. Ni sisi ndio tunajua hao wanyama wako wapi. Wasipofanya hivyo, sisi tutawatoa hao wanyama, na hata tumegundua kumbe hao wanyama wengine wanaweza kuwa chakula.
We are aware that our people have not benefited as much as they should. And for that reason, we are negotiating through the office of the governor with the responsible agencies in the national government to ensure that our people get what is rightfully theirs.
Mwenyekiti wa Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu humu nchini Profesa Chacha Nyaigoti amewashauri wanafunzi wa vyuo vikuu nchini kutojiingiza kwenye majaribio ya visa vya ugaidi. Profesa Nyaigoti alikuwa akizungumza katika chuo kikuu cha Masai Mara alipotoa mhadhara kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza.
Kuambia kwamba uhuru huu una mipaka, kwamba ni lazima waendelee kujua kwamba bado ni wananchi ambao wanatakiwa kutii sheria na bado ni watoto wa mama na baba zao kule walikotoka, ambapo wanatakiwa kuendelea kama walikuwa watiifu wakihudhuria makanisa na madhehebu mbalimbali, waendelee kuhudhuria makanisa na madhehebu mbalimbali ili wasipoteze lengo la masomo yao na wakaishia kuwa ni wavuta bangi au wanywa pombe au wazururaji.
Na mtazamaji, kwenye taarifa sawia na hiyo ya chuo kikuu cha Masai Mara, huko chuo kikuu cha Maseno, naibu mkuu wa chuo hicho Profesa Julius Nyabundi aliwakumbusha wanafunzi wa mwaka wa kwanza kwamba ugaidi si jambo nzuri maishani mwao.
And other issues, the student welfare issues. Professor of Horticulture of Maseno University. Thereafter, he was promoted to senior lecturer in 1998, he moved because of his ability to lead, he was managing director, Chemelil Sugar Company.
You should also report any of your colleagues who are showing strange or changing behavior, lifestyle, or even wealth. If a student suddenly becomes wealthy, let that student not be your friend. Because all of you here, none of you here is engaged in any gainful employment. So anybody who is having too much money is most likely a crook, a con man, or a thief.
Wachuuzi katika soko la Isiolo wamepata hasara mamilioni ya fedha katika mkasa wa moto ambao uliteketeza soko lao. Na kulingana na waathiriwa, moto huo ulianza mwendo wa saa 5 usiku. Juhudi za majirani kuuzima ziliambulia patupu. Pata taarifa zaidi. Wachuuzi wanahofia kwamba wakazi wataathirika pakubwa na njaa kufuatia kuteketea kwa chakula.
Sijui niseme nini, kwa sababu ni jambo ambayo imetupeleka mbali na chini kabisa, kwa sababu hapa ndio mahali maisha yetu yanaishi, na hii naiita roho ya Isiolo kwa sababu hii soko ndio kila mahali hata Northeastern yote wanakujia chakula hapa. Mi nasikia nimepigwa sana, nimesikia moyo wangu imevunjika kabisa.
Wengi wa wachuuzi hawa wanadai kwamba biashara yao ilifadhiliwa na mikopo na ukosefu wa zimamoto ndio ulikuwa chanzo cha mali yao kuteketeza.
Kweli tuko na shida, Hata kale kalikuwa kadogo kasima moto kalikuwa kalianguka kakaisha, lakini kale sio mahali ya kitu ya kusaidia. Mimi nikiomba national government kwanza hilo jambo watushughulikie, kwa sababu Isiolo hata moto kidogo ikiingia inachoma kitu inamaliza kabisa.
Mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu Talaso Chucha amesema kwamba watafanya ukaguzi na kuweza kuzungumza na walioathirika ili kuweza kutoa msaada jinsi watakavyoweza na kutaka serikali ya kaunti kuingilia kati.
Ile amount of investment iko hapa ni kubwa sana. It's massive, massive destruction. Properties zimeisha, pesa zimeisha, mali zimeisha. Wamama ndo wako hapa sana na wazee, widowers, head of female headed households wenye hawana mbele wala nyuma, wako na shida mingi sana.
Seneta wa Isiolo Fatuma Dulo amesema kwamba kuna haja ya kusuluhisha mizozo iliyopo ili kutoa mpangilio bora katika soko hili ili kuepusha visa kama hivi kutokea tena.
Mimi nimetembea ndani ya hii soko wakati nikitafuta kura, door to door, nimeona ya kwamba haina mpangilio vizuri kwa sababu nyumba zote zimeshikana, na hata kama kuna emergency hakuna namna unaweza kuokoa mtu.
Mary Kilobi, KTN News. Familia moja katika kijiji cha Bokimai inataka kufidiwa na serikali baada ya mtoto wao ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la 8 kuuawa na umeme akiwa shuleni. Kulingana na familia marehemu, marehemu alipewa adhabu ya kukata matawi ya miti yaliyokuwa karibu na nyaya za umeme shuleni. Mwanahabari wetu Fred Moturi ana habari zaidi.
Wanafunzi hawa wanaomboleza kifo cha mmoja wao aliyepoteza maisha kwa kile kinachosemekana adhabu kali kutoka kwa mwalimu wao mkuu.
So most of the time huyu ndugu yangu anakuja hapa late. So kwa sababu wangu wajaribu kuuliza, ndugu yangu anamwambia ni mwalimu mkuu anapenda kunisumbua kunituma saa yote saa yote saa yote kuitata permission.
Wazazi wake Wycliffe Kenyanya wanaelezea uchungu wa kumpoteza mtoto wao.
Na pengine sangine michezo anajua kucheza mpira, football, kila kitu anafanya, lakini kwa shule anakuwa na namba mzuri sana, namba 3, namba 4.
Kenyanya aliyekuwa mwanafunzi wa darasa la 8 alipata adhabu kwa kufika shuleni bila kunyoa nywele.
Transformer ilikuwa imepita hapo juu na hizo waya za stima. Branch moja ikaangukia hiyo nini waya ikachomeka, current ikaflow kwa huyo kijana akashikwa hapo juu.
Naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo pia alieleza anachofahamu kuhusu tukio hilo.
Now, the conclusion to the power, when they are trying to put the lines where the lines are passing, let them cut down the trees. If they don't do so, these trees will cause danger to the pupils and the people nearby where they are passing.
Baada ya kifo cha Kenyanya, wenyeji wa Bokimai waliopandwa na hasira walimvamia mwalimu mkuu wa shule hiyo, na mbali na kusababisha uharibifu wa mali, pia waliweza kumjeruhi mwalimu huyo ambaye hadi sasa angali anapokea matibabu hospitalini.
He ran away, then they followed him. A good Samaritan rescued him.
I don't understand how kama mwalimu kundi alimtuma aende kunyolewa, mbona akaona kwamba amechelewa na yeye ndiye alimtuma aende kunyolewa?
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa elimu katika kaunti ya Kisii Bwana William Sugut amesema kuwa watafanya uchunguzi na kuhakikisha kuwa sheria imechukua mkondo wake. Familia ya Kenyanya inahisi kuwa kesi hii haijashughulikiwa ipasavyo na wanaomba idara zote husika kuingilia kati. Fred Muturi, KTN News, katika kijiji cha Bokimai, kaunti ya Kisii.
Wazee wa jamii ya Gikuyu katika kaunti ya Nakuru walifanya tambiko katika uwanja wa maonyesho ya kilimo Nakuru baada ya kuanguka kwa mti wa mugumo. Mti huo katika jamii hiyo una umuhimu mkubwa na ndiposa tambiko hilo likafanywa. Mti huo unaaminika kuwa wenye umri wa zaidi ya miaka 300.
Ni hafla ya kitamaduni ya jamii ya Gikuyu kaunti ya Nakuru. Zaidi ya wazee 50 wa jamii hii walikusanyika katika uwanja wa maonyesho ya kilimo ya Nakuru. Mti huo wa mugumo ulianguka baada ya mvua kali kunyesha mjini Nakuru. Kwanza wazee hao walikagua mti huo ili kubaini ni tambiko zipi zitafanywa. Wakiongozwa na Muthamaki Ng'era waliendelea na tambiko hiyo wakiwa wameangalia Mlima Kenya.
Hapo baadaye kondoo mweupe asiye na madoadoa anachinjwa, pia akiwa anaangalia Mlima Kenya, na damu kuwekwa kwenye bakuli ambayo itatumika kunyunyizia wazee hao.
Huu mti tumeomba uwe mti wa amani. Tunataka kuomba amani wakati wa uchaguzi wa tarehe 17 katika nchi yetu, kwa maana kumekuwa na siasa wengine wameharibu watoto wetu, wanaonunulia pombe halafu wanafuruga amani. Sisi tukiwa wazee, kama vile tumeomba hapa ajia kuwe na amani, tunataka amani wakati wa uchaguzi.
Nyama inaliwa na wazee, huku tukielezewa kuwa ikiwa mti huo wa mugumo ungeangushwa na binadamu, basi nyama hiyo ingechomwa na isingeliwa na yeyote.
Huu mgumo haukuwa ukitumiwa kwa njia ya maombi, hakuna mbuzi imewahi kuchinjiwa hapa. Kwa hivyo ulimea na Mungu akaupatia miaka hiyo, umekaa ukazeeka kama vile mtu anazeeka na kuaga dunia.
Kisha baadaye kinywaji cha kitamaduni aina ya muratina kinamwagwa ndani ya pembe spesheli na kumwagwa kwenye udongo ili wazee wa jamii hiyo wailetee jamii baraka.
Mutoria wa Kirimara.
Wazee hao aidha walishiriki maombi kukemea mabaya yasitokee. Mti huo utahifadhiwa kwanza kabla ya kukatwa au kutumiwa kama kuni. Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Mtazamaji, mji wa Awendo katika kaunti ya Migori hii leo umepata wageni kutoka halmashauri ya utunzaji mazingira nchini NEMA. Waliongoza shughuli ya usafi mjini humo. Shughuli hiyo ya siku moja ilifanywa kwa ushirikiano na shirika la Red Cross, ikiwa njia moja ya kuhamasisha wenyeji kuhusu umuhimu wa kuzingatia marufuku ya matumizi ya karatasi za plastiki. Mkurugenzi wa kaunti ya Migori Panwell Simitu na mwakilishi wa Red Cross katika kaunti hiyo Jane Ooro waliongoza shughuli hiyo.
Our aim is to ensure that the members of public are aware of this ban on plastic ban, and we have taken now the sensation notch higher because we are talking to people door to door and even the business people who are displaying their goods with these plastic bags.
Today we organized a cleanup session just to enforce the plastic ban because, again, Red Cross deals in water and sanitation. So we came to give a backup to the NEMA.
We informed our casuals to join hands together with the NEMA and Red Cross so that we can do a cleanup to make Awendo clean and then improve the hygiene of the town.
Na basi mtazamaji, tuvuke mipaka hadi nchini Tanzania ambapo chama kikuu cha upinzani nchini humo kinaratibu maombi ya kitaifa ya kumwombea afya njema mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu ambaye yupo katika matibabu hapa Nairobi baada ya kujeruhiwa vibaya kwa risasi na watu wasiojulikana huko Dodoma nchini Tanzania. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka Dar es Salaam nchini humo Tanzania.
Chama kikuu cha upinzani Chadema kinaandaa maombi maalum ya kumwombea nafuu Tundu Lissu, mwanasheria mkuu wa chama hicho aliyejeruhiwa vibaya kwa risasi wiki iliyopita na watu wasiojulikana. Maombi yatafanyika siku ya Jumapili mjini Dar es Salaam yakihusisha dini zote.
Ni wakati mwafaka Lissu aombewe na wengine wote, kwa sababu yatakuwa ni maombi ya kitaifa, na wengine wote waliopata kadhia mbalimbali waweze kuombewa pia.
Taarifa kutoka hospitali ya Nairobi ni kwamba hali ya Tundu Lissu inaimarika baada ya kufanyiwa upasuaji kadhaa, lakini vijana wa Chadema wamelivalia njuga sakata la shambulio. Wametangaza kuliweka mikononi jukumu la kuwaibua watu wasiojulikana waliotenda wanachokiita ukatili na hujuma dhidi ya Tundu Lissu.
Tunaanza kuratibu utaratibu sasa wa chini chini, na hatutautangaza hadharani, wa namna ya kuwashughulikia hawa watu wasiojulikana. Na tunalifanya hili kwa nchi nzima. Tukihisi huyu mtu asiyejulikana ndiye asiyejulikana, tutakushughulikia kwa sababu hujulikani, na tutakushughulikia kwa njia zisizojulikana.
Tundu Lissu ni mwanasheria wa chama kikuu cha upinzani.
pia rais wa chama cha wanasheria Tanganyika. Vile vile ni mbunge na alipigwa risasi na watu wasiojulikana wiki iliyopita. Mamlaka za usalama nchini zimearifu kufanya uchunguzi wa kina kuwabaini wasiojulikana. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi, usiende mbali, salia papo hapo kwa sababu tungali na taarifa nyingi.
This is KTN News.
Hivyo basi simama hapo hapo tu ulipo na usisonge, usijaribu kwenda popote. Kilicho mkononi weka chini mara moja. Kama wanavyosema, siku za mwizi ni 40. Nilichokupangia na kuambia hutasahau maishani. Uko tayari? Twende kazi.
Ucheshi na sauti amenifanya na misitu, mwambie siogope, Ali ni kipenzi cha watu, tafanya pati nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake, tena sije peke yake, siogope
Ukisikiliza Radio Maisha, kila mtu atakuunga.
nyumbani, hiyo yote kwa ajili yake.
Usiku na mchana kwa vipindi bomba, mziki wa kisasa wa Kiafrika na habari za kuaminika. Hii ndiyo redio bora nchini. Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Ngunjiri, it is a wonder that he would do such a thing. I know nobody is just going to remove Maraga just because of that verdict. He has got his reasons, and he said he was releasing these documents to the public and the entire world in 21 days. Now he is seeking his removal. We have not been aware of what is happening. We have not read the documentation, and one wonders, where did he get his premises or his argument?
Beautiful Africa, home to some of the greenest and greatest wonders of the world. Deep in its core, drawing beauty from within. But is it slowly dying, or is our efforts to save it steadily paying off?
Agriculture and trade are key.
In Cameroon, water scarcity affects not only
Join us on Eco at Africa as we take you through some of Africa's most epic scenes and delve into transformational stories of the young and old trying to keep this land alive. This is KTN News.
Na mtazamaji, karibu tena na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN Jumamosi hii. Na sasa mtazamaji, tutavuka mipaka hadi katika taifa la Burundi, katika jiji la Bujumbura ambapo maandamano yameshuhudiwa mtazamaji, maandamano ambayo yameandaliwa kufuatia ripoti ambayo imetolewa hivi majuzi na shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linahusiana na wakimbizi kwamba haki za wananchi ama haki za kibinadamu katika nchi hiyo zimekiukwa. Na basi moja kwa moja tunaungana na mwanahabari Trix Ingado ambaye amekita kambi katika mji huo ama jiji hilo ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo huko. Trix, iwapo unanipata, je, hali iko vipi huko Bujumbura, Burundi?
Naam, asante sana Mary. Labda nianze tu kwa kilichojiri pale asubuhi ya leo hadi mida ya saa 6. Wanachama wa CNDD-FDD, chama kikuu hapa Burundi, walijitokeza kwa wingi. Maelfu ya watu walijitokeza ili kukana kwamba ile ripoti iliyotolewa hivi majuzi na UNHCR si ya kikweli na utafiti uliofanywa kabla ya hiyo ripoti kutolewa haikuwa utafiti thabiti ili waweze labda kusema kwamba hii ni ripoti ambayo iko sawa. Kwa hivyo hiyo ripoti ya UNHCR inasema kwamba kuna watu humu nchini ambao wako katika serikali. Haijasema kwamba ni rais ambaye alitekeleza haya maovu, lakini wamesema kwamba watu walio serikalini na pia katika maafisa wa usalama na pia hata baadhi ya wanachama wa CNDD-FDD ambao ni vijana walijihusisha na hivyo vitendo ambavyo vilikiuka haki za kibinadamu. So wametoka na kusema kwamba hii ripoti haikufanywa uchunguzi sawa sawa, kwa sababu watu ambao walifanyia uchunguzi walioulizwa katika nchi nyingine au watu ambao
Na mtazamaji, utatuia radhi kwa hitilafu hiyo na tutaweza kurekebisha na kuweza kurejea kwake Trix Ingado akiwa Bujumbura, Burundi. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu hapa ni kwamba tutaendelea na taarifa zetu ambapo gavana wa Busia Sospeter Ojaamong sasa anasema kwamba ni wakati wake kulipiza kisasi kwa maafisa wa kaunti hiyo ambao anasema hawakumuunga mkono kwenye kampeni zake. Ojaamong amewaambia wanahabari kwamba hana budi ila kuwapiga kalamu maafisa hao waliomuunga mkono mpinzani wake ambaye ni Paul Otuoma, akisema kwamba kwa kuwa hawakuwa na imani naye, vivyo hivyo hana imani kwamba watatenda kazi ipaswavyo chini ya uongozi wake. Wakati huo huo, Ojaamong amedokeza kwamba tayari serikali yake imeanzisha utaratibu wa kuajiri wauguzi wapya ili kuchukua nafasi za wale ambao wanaendelea kugoma.
Kuna wale pia ambao wako kwa vyuo vikuu katika kaunti ambao wakati ya kampeni walipinga labda kampeni yangu kama gavana, na morally wanasema kwa heshima hatuwezi tukafanya pamoja kwa sababu utakuwa na jaribu kuangusha miradi zangu unless kama umetubu, labda kishetani gani ilikupeleka upande huyo, kuna kwa sababu tutakuwa tunakaa namna gani sasa? Wewe mwenyewe ulienda huko wasema huyu gavana ni mfisadi, hawezi kazi, ameangusha Busia. Sasa itakuwaje sasa kama ulienda hadharani tutafanya pamoja, kama ulijua mikutano wa hadhara? Kwa hivyo mimi katika administration yangu ninayo orodha ya watu ambao kusema kweli hawakutaka mimi nirudi. Kama ningeanguka ingekuwa furaha yao. Kwa hivyo mimi pia lazima nichukue jukumu kwa sababu ya public, sababu akikuja hapa wanakuja wanafuata mtu mwenye alikuwa kwa jukwaa anasema Ojaamong hawezi kazi, mzembe, sijui nini mko. Akikuja hapa wanapigwa na butwaa ya kusema hapana, lazima hii watu watolewe, weke timu ingine ambayo itakusaidia kufanya kazi. So lengo sio ni kufuta mtu, lakini kutafuta timu ambayo itahudumia watu ya Busia ikiwa tunavuta pamoja.
Mtazamaji, bila shaka kwa kweli ni kisasi cha Ojaamong. Tutarejea Burundi mtazamaji, ambapo chama cha kitaifa nchini Burundi CNDD-FDD hii leo kimeandaa maandamano katika barabara za jiji la Bujumbura kufuatia ripoti ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Ripoti hiyo ilitolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi UNHCR. Kwa mengi zaidi basi tutarejea kwake Trix Ingado akiwa jijini Bujumbura nchini Burundi ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo. Trix, natumai sasa mawasiliano yatakuwa ni shwari kabisa. Endelea kutueleza jinsi hali ilivyo sasa.
sana Mary, kama nilivyosema, watu walijitokeza kwa maelfu na pia wanachama wa hicho chama walisema kwamba je, inawezekana kwamba vitu hivi vinaendelea na watu ni wengi sana wamejitokeza na ni wanachama wamejitokeza kumuunga rais wao na serikali yao mkono. Na pia labda niwaambie kwa ufupi ni nini kilichokuwa katika hiyo ripoti. Ilisemekana kwamba watu wengi wameuliwa bila kujali mashtaka, kwa Kiingereza tunasema extrajudicial killing. Pia wamesema kuna watu ambao walibakwa, kuna watu ambao walihujumiwa. Sasa kwa Kando na hayo, serikali ya Burundi ilijitokeza kukana vikali, ikasema vitu hivi havikutendeka, na iwapo mwaka wa 2015 kulikuwa na tashwishi kidogo baada ya ile uchaguzi uliofanyika ambao kuna watu ambao walikuwa na tetesi nayo, hivyo ni vitu ambavyo vilifanyika miaka miwili iliyopita, na kwamba si sawa kwa UNHCR kujitokeza na kusema hiyo ndio hali ilivyo tangu 2015 hadi 2017. Kwa hivyo wanasema hawakubaliani na hiyo ripoti, hawajafurahia haya maneno, na pia UN haikuja na kufanya kazi vizuri na serikali ya Burundi, kwamba uchunguzi wao walivyotaka. Iwapo pia UN walikuja walitokeza na kusema kwamba hao hawakuruhusiwa kufanya uchunguzi wao kwa muda ulio shwari. Kwa hivyo pia ni pande mbili zina tetesi zao, zina hadithi zao tofauti, lakini kilichotokea leo haswa ni kwamba watu walijitokeza kwa wingi, wakazunguka mji wa Bujumbura kwa kilomita nyingi sana na wakapitia hadi kwa ofisi za UN ili kusisitiza kwamba hawajafurahia ripoti hiyo, hawajafurahia yaliyosemwa kwa hiyo ripoti, na labda wangependa uchunguzi kama ungefanywa kwa njia iliyo shwari ili watu wahojiwe, watu walio humu nchini pia wahojiwe, sio tu watu wa nchi za nje, watu ambao wako kwenye diaspora kama wazungu wanavyosema. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo hapa Burundi. Hayo maandamano yaliisha mida ya saa 7, lakini kwa kweli yalifanya hata biashara hazikuendelea kama kawaida huku Bujumbura kwa sababu watu walikuwa wengi wengi sana. Kwako Mary.
Na Trix, pengine utuambie kuhusiana na jinsi mambo yalivyo katika taifa la Burundi kwa jumla ikilinganishwa kama ni taifa ambalo limekabiliwa na mapigano ya mara kwa mara. Je, kuna utulivu sasa na wakazi wa huko wanasema nini kuhusiana na uongozi wa taifa hilo?
Naam, hilo ni jambo moja ambalo pia halikuwafurahisha watu wengi wa chama hicho cha CNDD-FDD, kwa sababu wanasema ripoti kama hizi zinatoa taswira mbaya kuhusu Burundi na Bujumbura, lakini unapokuja hapa kwa kweli mimi mwenyewe sijaona magrunedi yakilipuliwa, sijaona watu wakikatana na panga, watu hatujakutana na mili kwenye mabarabara kama ile ripoti inavyojaribu kuonyesha. Kwa hivyo sasa sema kulingana na maoni yangu, hali hapa Burundi iko kuna amani kulingana na tulivyoona mimi na wanahabari wengine ambao waliletwa hapa kufanya hiyo ripoti, tunaona kwamba kuna amani, na watu ambao tumeongea nao wanasema kwamba hii ripoti ina ajenda ya kisiasa, na ndio kwa maana inatoa ile taswira mbaya, ile taswira ya vita na watu kuuana na watu kuuawa, ilhali ukija hapa Burundi unapata kwamba mambo yako sawa, watu wanaishi kwa amani, kuna utangamano haswa, hata watu wanaunga mkono kile chama cha kitaifa, chama kikuu cha CNDD-FDD ambacho pia rais yuko katika hiyo chama. Kwa hivyo kuna shida kidogo ukiangalia ile picha inayoletwa na ripoti na ukija hapa ile picha inayoonekana, na hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo walihamakishwa sana na hiyo ripoti iliyotolewa na UNHCR ambayo pia dunia nzima itaweza kusoma na huenda watu wengine wakaamini, ila watu walio hapa wanasema huo sio ukweli.
Naam, asante sana mwenzangu Trix Ingado. Iwapo umesema hivyo kuna amani, basi sisi pia tuna amani kwamba una amani popote pale ulipo. Na basi mtazamaji, tutaendelea na taarifa zetu ambapo watoto ambao wanasoma katika shule za msingi za Sisiobei na Chelabal katika kaunti ya Uasin Gishu wanapitia masaibu ya changamoto ya kufika shuleni kila siku kutokana na hali mbaya ya barabara ambayo wanatumia. Barabara hiyo inayoelekea katika shule zao imefurika na maji chafu, hali ambayo inawaanika kwenye uwezekano wa maambukizi ya magonjwa hatari. Wenyeji wanahofia mkurupuko wa magonjwa kama vile kipindupindu na malaria kutokana na ratiba ya kila siku watoto hao kukanyaga maji hayo wakienda shuleni asubuhi na kurudi nyumbani alasiri jioni na jioni. Mbunge wa eneo hilo Caleb Kositany alizungumzia swala hilo.
Thank the county government, because then I called the CS for the county, Mr. Birir. He sent an engineer to come and assess the situation. The situation has been assessed. The drainage has been blocked, and he has assured us that he will unblock it tomorrow.
So we are confident that things by Monday, when the kids come back to school, they will be walking on a dry patch. What we want to call on residents is that don't block drainages. Wakati unaona kuna mtaro inapitia kwa shamba yako, kuna sababu. Na haya madhara ambayo yanaweza kutokezea hapa ni madhara mabaya. We have seen that that water has a stench, meaning it has mixed up with the sewage or with the toilet water.
Na mtazamaji, huku wanasiasa wa muungano wa NASA wakifanya safari za kuwanasa wa Kenya, wanajubilii pia wamezuka na msafara wa wembe wakitaka kuwanyoa wapinzani wao. Mwanahabari wetu Mark Namaswa anavaa njuga za mirindimo akilenga sarakasi za wanasiasa wa NASA, Jubilee, mimea na hata wanyama.
Ngoma ya NASA imerejea tena na kura ya urais ya Oktoba 17. Lakini wasemavyo wahenga, ngoma ikilia sana mwishowe hupasuka. Na huko Kibra akapasukiwa Seneta George Khaniri. Eti boss, wananchi wazalendo kina nani?
Wazalendo wa Jubilee hamjambo? NASA!
Hebu rudia.
Wazalendo wa Jubilee hamjambo?
Usijali, kuteleza sio kuanguka. Na hata huyu bwana maeneo ya Machakos, ukosefu wa meno haukumzuia kujiunga na kikosi cha wala nyama na kuchomoa kibao kikali cha muziki.
Wembe ni ule ule.
Kinyozi aliyefika hapa na mkoba wa wembe na vijembe akawa naibu rais William Ruto. Bila maji akamparamia mwenyeji wake na kigogo wa NASA Kalonzo Musyoka. Eti bwana Wiper sasa amegeuzwa ombaomba mjini na baba.
Alafu tena ameshika Kalonzo anamwangaisha, mara anamzungusha, anaenda kumketisha kwa lami, anamfanyisha maandamano. Juzi mimi naona amembebesha pay bill, ati Kalonzo sasa ndiye anazunguka na bakuli ya kuomba.
Mbunge wa Mwala Vincent Musyoka almaarufu Kawaya amekuwa akipiga hesabu za NASA. Asemavyo baba, wakijumlisha anajumlisha, wakihesabu anahesabu, na wakihesabu.
Si wakirudi pale wataleta ile difference ya 1.4. Sasa nikuulize wewe, utaweka kura yako ikapotee kama already unaona kiongozi mwenye alikuwa ameshinda na atashinda tena yuko hapa?
Na huko Tala, licha ya gavana Alfred Mutua kuwatumbuiza wenyeji, ikawa kama kuwauzia Waarabu wa jangwani changarawe.
Umanekinwa document isu maitie kana kivila kikanewa Kalonzo Musyoka. Na nenda mukulie ndu magwonie tie kokengwa usise document isu na metho.
Ndo maana baba akapata nguvu za kusema wanajubilii wamenaswa na mtego wa paybill.
Jana Jubilee walienda kwa Safaricom kufungua akaunti ya M-Pesa. Wana Jubilee, mimi nilimwambia hao katika ulimwengu mzima, campaign hufanyiwe kutoka contribution ya wafuasi wa chama.
Edwin Sifuna naye baada ya ndoto telezi ya kutaka mara ubunge mara useneta, amerejea na misokoto fulani kwenye mchanganyiko huu maalum.
Wakisokota tunasokota, wakiwasha tunawasha, wakipiga tunapiga. Kwani iko nini?
Vitendawili,
Bwana Kitendawili anaweza kushinda sisi kweli mkiona?
hebu tuwarejeshe wa pwani. Aisha Jumwa akitukumbusha uhusiano wa nyani na tumbili, Jubilee, mahakama, NASA, vitendawili na methali.
Chiloba na timu yake must. Hauwezi kushtakiwa na tumbili alafu hakimu akawa nyani ukasema utapata haki. Hatuwezi.
Sio kura peke yake, wakaiba kila kitu mpaka bibi yangu akaniibia.
Kwa haya yote salamu ni muhimu.
Wazalendo wa Jubilee hamjambo?
Ah, bwana tuache mchezo nani?
Wembe ni ule ule.
Mark Namaswa, Mirindimo.
Na mtazamaji, baada ya mirindimo tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo wananasa hii leo wamekuwa katika kaunti hiyo ya Bungoma katika mazishi ya babake mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi. Hebu tupate kusikia ni yapi yaliyosemwa katika eneo hilo.
Ndiye amalize ufisadi. Yeye anataka kubadilisha katiba. Nasikia anasema ati wabadilishe katiba, yeyote ambaye amechaguliwa kama gavana wa Kirinyaga automatically ajulikane kama mama wa taifa. Mtakubali hiyo maneno? Mtakubali ati ule amechaguliwa Kirinyaga kuwe mama wa taifa? Si ageuze katiba kusaidia vijana wetu? Kwa hivyo muwe tayari, sisi kama jamii ya Mulembe tuko nyuma ya principals wetu hapa, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi. Ile kitu tunaambiwa sisi tutafuata, si ndivyo? Asanteni sana watu wa Bungoma, asante sana watu wa Kanduyi, na Mungu azidi kuwalinda na kuwabariki tukiingia Canaan. Asanteni sana.
Asante sana Wakili Sifuna. Sasa itakuwa nafasi yangu kumuita ndugu yangu Wycliffe Musalia Mudavadi atoe rambirambi zake.
Asante sana ndugu Moses Wetangula, kwa familia ya mzee Wamunyinyi na pia kwa rafiki wangu Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi na wamama na jamii wote na watu wa Bungoma kwa jumla, hamjambo? Mirembe mno. Kwanza kabisa ni kusema pole kwa ndugu yangu kwa kupoteza mzee na kwa jamii yake, na kusema Mungu aweke roho yake pahali pema mbinguni. Mimi nataka niongee kwa kifupi tu kwa mambo ya siasa. Na la kwanza nataka nizungumuze na Waluhya. Muhula lusheru amor maruno. Muhula.
Mtazamaji, Murila anamaanisha mnasikia. Haya basi, mtazamaji, tutakomea hapo kwa taarifa zetu za Mbiu ya KTN leo hii. Nitarejea mwendo wa saa 1 na taarifa za KTN leo weekend, ikiwa ni Jumamosi. Makala Wako Wapi hii leo tunaye mwimbaji wa zamani anayefahamika kama Jimmy Lasco. Najua watoto wa digital mnashangaa sasa huyo ni nani? Mtamwona wakati ule, mtaweza kujua ni nyimbo gani ambazo ameimba, anafanya nini saa hii, ako wapi na ni yapi ambaye anafikiria kuhusiana na taifa hili la Kenya. Jina langu ni Mary Kilobi. Mtazamaji, ninapoondoka ni zamu ya mwalimu Frank Otieno na makala ya Dau la Elimu. Kwa heri kwa sasa.